Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana eh. Yaani naweza kusema huu mwaka umekuwa kidogo ni mwaka fulani hivi, yani haujaanza vizuri kwa wadau wangu wengi sana ambao wanataka kufanya ujenzi, kwa sababu umekuwa ni mwaka ambao kila sehemu unayoenda unakutana na changamoto. Tumekuja Vikindu, hii ni Vikindu, sehemu moja panaitwa Vianzi. Tumekuja huku lakini lengo na dhumuni kuja kupima ili walau mteja aweze kununua material na tuanze ujenzi, lakini imeshindikanika. Mteja wangu yule kule kwenye bajaji anaondoka, yule kule mteja anaondoka, mteja wangu yule kule anaondoka, kutokana na mazingira ambayo ameyakuta, mazingira magumu, ni maji imetuama hapo, na ukiangalia hivi ni viwanja vya watu, yaani hivi unavyoona vote ni viwanja vya watu. Unaona beacon hizi yote ni viwanja vya watu vyote, lakini viwanja maji yameingia ya kutosha sana. Ukiangalia pale yule bwana alishaweka tofali, anataka kuanza ujenzi maskini, lakini na mwenyewe naye amekutwa na haya maafa. Kwa hiyo da, mtihani kwangu mimi ni mtihani, kwa wateja ni mtihani, kwa sababu mimi nategemea nyinyi ili niweze kusurvive na wateja nao wanategemea wapate makazi yao ili waepukane na makodi na nini, ila ndo site ya kufanyiki chochote kile zaidi ya kwenda kufanya survey na kurudi. Na kwa bahati mbaya mteja wangu hakuja na mwaka mzima site yake. Nimemuuzia ramani, tumekuja kwa lengo la kujua kumpa quotation ambayo iliwezekana leo tukanunua material ili tuweze kuyaweka site, lakini deal haijakuwa deal done, kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe amechoshwa na alichokikuta site. Hatuwezi ya maji kuyatoa kwa sababu ni mengi, hatuwezi kufanya chochote hapa. Tutegemee kudra za Mwenyezi Mungu haweze kukauka tu ya maji yaweze kukauka yenyewe. Baadaye nitamshauri msingi uwe mrefu, umeona bwana, ili walau aweze kuishi kwa usalama kwa baadaye, hata kama mvua zikijirudia hizi aweze kuwa salama. Kwa hiyo wadau wangu ni waombe, fanyeni ni research ya kutosha sana kwenye swala zima la kununua maeneo. Maeneo ni changamoto mno. Ukikosea kununua maeneo ni sawasawa na kukosea kupata mke. Ukikosea kupata eneo bora, basi hata maisha yako ya nyumbani kwako hayawezi kuwa mazuri. Kwa hiyo tufanye research ya kutosha unapotaka kununua eneo lako. Angalia asili ya hiyo eneo ni nini, kagua, uliza watu watakusaidia, labda kukuambia dodosa, usikurupuke ukalipia tu pesa. Sogea karibu waone. Vyote ni maji, lakini vyote hivi ni viwanja vya watu. Umeona beacon hizi? Beacon nyingine zimefikiwa hapo katikati kwa maana hazionekani, lakini zote hizi ni beacon na viwanja vya watu. Naitwa Mr House Decoration. Namba yangu ya simu ukitaka kujengewa, ukitaka kucholewa ramani, ukitaka kufanyiwa quotation ya nyumba yako ni 0659877756. Naitwa Mr House Decoration. Kama bado huja subscribe, fanya subscribe.